Kwa hiyo Wagiriki wao waliangalia au walizingatia, sawa, walizingatia maumbile ya binadamu. Wale wa kwanza Waarabu tunasema tu walizingatia kuumbwa kwa binadamu na kuumbwa kwa majini. Sasa hawa Wagiriki wao walizingatia maumbile ya binadamu, madhara na uadui, sawa, baina yao na Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi zaidi. Maelezo yanamalizia hapa. Kwa hiyo Wagiriki ile kanuni walizingatia maumbile ya binadamu na madhara na uadui yanayopatikana baina ya wanadamu. Anasema fahamu kuwa herufi zina mpangilio wa jumla na kina. Hapa kwenye neno kina lina maana ya atafsiri. Mfano, herufi ya alifu, sawa, idadi yake ni moja, sawa. Sasa hapa na mpangilio wa kina ana maana kwamba unaweza ukafanya hivi, ukaiandika ile hii herufi ukaiandika kimaelezo alifu. Hii tunaitwa ni nini? Ni tafsiri. Tunapata 111, sawa eh? Ndio maana somo lililopita tulisema katika shikeli unaweza kufanya majambo makubwa sana, sawa eh? Lakini pia katika hiyo hiyo tafsiri tunapata kwamba tena alifu, lamu, fau, sawa eh? Hapa pia tunaweza kuzidi kwenda kwa, tunaweza tukazidi kuzama kwa kina ndani tukapata tena alifu, lamu, lamu, fau, lamu, alifu na mpaka mwisho yani. Sawa eh? Mpaka mwisho. Alhamdulillah. Kwa hiyo haya ndio mambo haya. Wanaposema kwamba katika herufi kuna jumla na kina. Hicho kina kwa maana kwamba atafsiri, kupambanua, sawa eh? Au kuachanisha au kuzalisha, sawa eh? Sasa ukipiga kimahesabu hapa, wewe unaweza kuwa umezoea kwamba alifu ni 111, alafu mwingine akwambia alifu ni 225,786 ndio idadi ya herufi ya alifu. Usimkatalie mahali shehe wangu, sawa eh? Usimkatalie, sawa. Mwenyezi Mungu kuna watu kawajalia hekima hizi. Haya, tuachane na hapo, tuendelee. Ni kidogo kidogo vyote hivi, ni muda wako na nia yako na pupa yako kuweza kuelewa hii katika taratibu maalum. Utafahamu yote tu, hakuna anayejua, yaani hakuna aliyejua siku moja, sawa eh? Na yote mwanadamu anafahamu hapa duniani na anafahamu kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, lakini kupitia jitihada zako, sawa eh? Na Mungu sana sema kama nitakuwa sijakosea aya hii anasema walladhi yukhrijukum min butuni ummahatukum la ta'lamuna shay'a. Hii aya mkaitafute huko mtaona inavyoendelea, sawa eh? Inaelezea tu kunako mwanadamu namna gani anaweza akajifunza elimu mbalimbali, sio lazima hii ya elimu mbalimbali, hata elimu ya kutengeneza meli, ukampata mwalimu kwa darasani, kwani meli sisi zinatengenezwa? Kwa mfano sisi hapa kwetu Kigoma tunaambiwa na tunasikia kwamba serikali bwana inatengeneza meli katika bandari ya Kigoma. Ala, kumbe meli inatengenezwa na watu, haitoki mbinguni. Sasa wale wanatengenezaji, ile ni elimu almuhimu, sawa eh? Kwa hiyo anasema fahamu kuwa herufi zina mpangilio wa jumla na wa kina, nimeeleza hapo, sawa, na zimewekwa kwa utaratibu maalum kama ulivyo kwenye nini, kwenye jedwali lifuatalo, kwamba mbele hapa tutapata nini? Tutapata jedwali. Hapa tuna muhtasari mfupi. Muhtasari unasema mpangilio wa herufi una siri, sawa, kwamba zile herufi jinsi zilivyopangiliwa ndani yake kuna siri.
Hutumika kujua na kusaidia mahitaji. Sawa? Hutumika kujua nini? Kujua mambo. Sawa? Kujua mambo. Katika elimu hurufu kuna kanuni inaitwa elimu zairajati. Elimu zairajati. Kwamba ndani ya hizi hizi herufi pia kuna nini? Kuna elimu inayopatikana humu katika hiyo elimu. Lakini bahari pana sana. Sawa eh? Usiniulize lakini na mimi sijui. Tunaenda tunaelezana tu vitu. Sawa eh? Lakini pia katika hizo herufi kuna hizo herufi zinasaidia nini? Zinasaidia mahitaji. Yaani una shida, bosi hakupendi, una shida, hujui kazi utapataje, una shida, unataka kuchumbia, unakatalika. Sasa unaweza ukazitumia ili uweze kupendwa na kadhalika, mambo mengi herufi hizo, sawa eh? Lakini pia hutumika kuleta kheri na kuondoa shari, kama nilivyozungumza, unaweza ukazitumia herufi kuondoa shari na kuondoa na kuleta kheri. Ni namna gani? Moja ya namna zingine tunakuwa tumeshazisoma huko, sawa eh? Kwa hiyo ni vile tu namna Mwenyezi Mungu anaweza kujalia kuweza kufungua na kupanua mambo. Kwa namna ya kuvuta kheri na kuondoa shari kupitia elimu ya herufi zingine tumeshasoma huko. Pia herufi zina tabia tofauti kama tulivyosema mwanzo, sawa, zina tabia tofauti tofauti. Kuna anaendelea kusema, anasema pia kuna mitazamo tofauti ya wanazuoni. Pia kuna mitazamo tofauti ya wanazuoni, sawa eh? Hapa anasema jedwali la hekima la Waarabu na Wahindi, sawa eh? Sasa hapa tufute hapa kidogo ili pabaki wazi. Pakishabaki wazi, kuna vitu vinafata hapa tuelimishane, sawa eh? Kuna vitu vinafata hapa tuelimishane kidogo katika utaratibu wake. Sasa hapa anasema jedwali la hekima ya Waarabu na Wahindi. Wahindi hawa wabobezi wakubwa wa mambo ya elimu hizi za siri, sawa eh? Hapa anasema jedwali la hekima ya Waarabu, sawa eh? Tusaishe kwenye kitabu huko, na Wahindi, sawa eh? Tunaanza kuingia ndani ya somo letu kupitia herufi zinazopatikana katika taskini huruf. Naam. Sema hili jedwali la hekima ya Waarabu na Wahindi, sawa eh? Kama tulivyosoma huko nyuma, ni mpangilio wa nini? Ni mpangilio wa nini? Wa nyota au sayari, mpangilio wa nyota au sayari, sawa. Kwa hiyo tunapata kwamba katika mpangilio huu tunaoenda kusoma wa herufi ambazo zilizobebeshwa shikeli ambazo katika huo mpangilio wa hizo shikeli zikaitwa taskini al-huruf, sawa. Kuna ikhtilafu za wanazuoni na zote ni sahihi, zote ni sahihi, zote ni sahihi. Kwa hiyo kule utakapochagua wewe kupita, utakuwa unajua kama mimi hapa napita kama walivyokuwa wakipita Waarabu na Wahindi. Ukipita huku unajua mimi napita huku kama walivyokuwa wanapita Wagiriki na Wayunani, sawa eh? Kwa hiyo hilo lifahamike. Sasa na katika mipangilio hiyo tunakuwa tunajua kwamba na katika mpangilio huu hapa nakuwa nimesimama katika mpangilio wa nini?
Wa kinyota kwa maana ya buruji na sayari kwa maana ya zile kaukabu tisa, lakini almaruf na almutadawala na almuamalat na zenye kutumika ni kaukabu ngapi? Kaukabu saba. Sawa eh? Kaukabu saba. Sasa hapa nataka nichore jedwali kidogo, nitalichora kwa ufupi mashehe, nitalichora kwa ufupi kwa sababu najua kitabu mnacho, sababu sehemu yenyewe ya kuchorea hii ni ndogo, sawa eh? Na sitataka nifike chini sana ubao, siwezi kujua kama kamera itachukua vizuri. Kwa hiyo cha msingi unachotakiwa kunizingatia ni kwamba ujue nini ninachokiandika na ninachokizungumza, mwendelezo na kadhalika kipo kwenye kitabu. Kama kutakuwa kuna swali tutaulizana. Tunaenda vizuri eh? Sasa hapa tuna jedwali hili, sawa eh? Tuna jedwali hili, sawa. Tuna jedwali hili hapa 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 hapa, moja mbili nne, yatosha hapa, sawa eh? Kwa hapa tunaandika sayari, sayari hapa tunaandika sayari eh? Halafu hapa tunaandika moto, halafu hapa tunaandika udongo, halafu hapa tunaandika upepo, halafu hapa tunaandika maji. Tunaelewa na mashehe? Hapa tumemalizia kwenye maji. Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, tuje hapa, kisha tuje hapa. Sawa? Kishaandika hapo, nini kinachofuata humu ndani tutakiona. Kinachofuata humu ndani hapa kwenye moto ni herufi ya alifu. Sawa? Hapa kwenye udongo tuna herufi ya B. Hapa kwenye upepo tuna herufi ya jim. Hapa kwenye maji tuna herufi ya dali. Sawa, kwa maana ya abjad. Nachofuatia hapa kwenye moto tuna he. Hapa kwenye udongo tuna wao. Hapa kwenye upepo tuna ze. Hapa kwenye maji tuna he. Abjad hauzahi au hawazi. Sawa? Hapa kwenye moto tuna twe, kwenye udongo tuna ye, hapa kwenye kafu, kwenye upepo tuna kafu, hapa kwenye maji tuna lamu. Sawa? Hutui. Hapa kwenye moto tuna mimu, hapa kwenye udongo tuna nuni, hapa kwenye upepo tuna sin, hapa kwenye maji tuna aini, hapa kwenye moto tuna fe. Sawa? Hapa kwenye udongo tuna swadi, hapa kwenye upepo tuna kaf, hapa kwenye maji tuna re. Kwa ufupi kitabu kipo. Sawa? Tunataka tuende kwenye pointi ya msingi. Naam. Kwamba hili jedwali walivyopanga hivi, sawa? Hitilafu zote wanapanga hivi hivi hizi herufi. Hitilafu zote za wanazuoni hizi herufi wanazipanga hivi mpaka mwisho wake. Sawa? Sasa huu mpangilio wa hekima ya Waarabu na Wahindi, sawa? Wao walipanga hivi kwa mpangilio wa nini? Wa nyota, kwa maana ya sayari. Sawa eh? Maana ipi ya kwanza? Sawa? Kwa maana kwamba ukiziangalia zile nyota 12 zilivyopangwa, sawa? Zile nyota 12 zilivyo Zilivyopangwa pale kuna Hamal, Thaur wa Jauzau wa Saratani, kwa maana ya Sultan. Sawa? Ya kwanza ni Hamal. Hamal, buruji ya Hamal sote tunafahamu kwamba ni buruji yenye tabia nini? Ya moto. Halafu tuna Thaur. Thaur, buruji ya Thauru sote tunafahamu kwamba ni buruji yenye tabia nini? Ya udongo. Sawa eh? Halafu tuna Jauza. Jauza tunafahamu sote kwamba ni yenye tabia nini? Ya upepo. Halafu tuna Sultan. Sultani wote tunafahamu kwamba ina tabia nini? Ya maji. Ndio maana wakasema walizipanga hizi herufi na kuzipa tabia hizi herufi kwa mfumo wa nyota. Kwa maana nyingine, kwa kufata tabia za nyota zile 12, kwamba inaanza moto. Hapa ndipo siri ilipo. Inaanza moto, unafuata udongo, unafuata upepo, unafuata maji. Kwa tafsiri nyingine, sawa, namba moja ni moto, sawa, namba mbili ni udongo, namba tatu ni upepo, namba nne ni nini? Ni maji. Sawa, hawa ni Waarabu na Wahindi. Wahindi huko huko Hindi unakokusikia shekhe, ndio hao hao Wahindi tunawazungumza shekhe. Sasa tuendelee na maelezo hapo chini. Katika hilo jedwali kwenye kitabu hapo na namba zipo tumeweka, sawa, tunaziona. Mimi sijataka kwenda sana huko, sawa, tutafika taratibu. Sasa nasema hivi, hili ni jedwali linalotumiwa na wanazuoni wa kale wa Kiarabu na wanazuoni wa kale wa Kihindi, Hindi ya huko shekhe, hasa katika sawa, wanalitumia jedwali hili hasa katika mambo gani haya yafuatayo? Sawa, hasa katika elimu ya herufi, sawa. Pili, katika maarifa ya nyota na sayari. Kwa hiyo katika maarifa ya nyota na sayari kupitia hizi herufi kuna majambozi, sawa eh? Lakini pia kufahamu uhusiano kati ya herufi na nyota na mahitaji ya mtu. Jedwali hili kwa mpangilio huu, yani pointi tunayosoma haya yote tunayosoma, tuelewane vizuri mashekhe. Tunachokizungumzia hapa ni moto, udongo, upepo, maji. Herufi kama zinavyopangwa tumesema zinabaki hivyo hivyo, sawa eh? Kwa sisi tunazosoma kama matumizi haya ya hawa Waarabu na Wahindi ni hayo tulivyosema, ni hasa katika mambo ya elimu ya herufi, maarifa ya nyota na sayari, kufahamu uhusiano kati ya herufi na nyota, uhusiano wa herufi na nyota na mahitaji ya mtu. Mahitaji ya mtu inafahamika, nini unataka, kimekuwa ugumu wewe kufanikiwa, sawa eh? Sasa unataka kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu kupitia elimu hiyo herufi, kati ya uhusiano wa nyota na herufi, ili uweze kufanya mambo yaweze kupata nini? Kupata sahali, sawa eh? Hapo ndipo walipotwama hawa waheshimiwa. Mwenyezi Mungu awawie radhi kwa namna ambavyo atakavyoona yeye inafaa, sawa eh? Anaendelea kusema maana ya mpangilio wa nyota, sawa, ni mpangilio wa sayari saba. Jamani, tunafahamika maana ya nyota. Tulipozungumza neno nyota hapa juu, maana yake ni nini? Anasema ni mpangilio wa sayari saba, sawa eh? Sasa unapozizungumzia sayari saba, buruji tunaitenga? Haiwezekani. Kwa hiyo bado katika sayari saba, kwa maana ya kaukabu saba, maana yake na buruji 12 zinaingia. Sijui tunaelewana vizuri eh? Kwa sababu buruji katika elimu ya nyota, buruji ni bosi wa kaukabu. Kwa ili kaukabu uweze kuitumia vizuri, itategemea na hiyo kaukabu ipo wapi katika zile nyota 12.
Kwa huyu ndio bosi. Kwa kuna pahala kaukabu akifika kama ni kheri, sawa eh? Hiyo kaukabu haiwezi kufanya kheri hapa. Hapa tunazungumzia masala ya kielimu mheshimiwa. Hatuondoi uwepo wa Mwenyezi Mungu, sawa eh? Hatuondoi uwepo wa Mwenyezi Mungu, tunazungumzia masala ya kielimu na kanuni zake. Na ndio maana hata yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu na Mtume alihimiza watu wafanye nini? Wasome. Sawa eh? Tena katika hadithi ya Mtume akasema kama sijaisahau, itlubul ilmu walau kana biswin, kitu kama hicho. Lakini mantiki yake yale maelezo kwa Kiswahili kwamba itafute elimu popote itakapokuwa duniani, hata kama itakuwa ipo China. Yaani akawa anatengeneza ule umbali kutokea pale ulipo wewe na wapi na China. Kwa mfano kwa sisi hapa Tanzania na China mbali shekhe, na sijui nitafika lini. Sawa eh? Kwamba akawa anatuonyesha umuhimu wa kuelewa mambo ya kielimu. Sasa nimeingiza hicho kipengele cha kwamba buruji ni bosi wa sayari. Nimeingiza tu japo sio mada yake, lakini nimelazimika kutaja kama kukufungua kwamba kuna kitu kingine kiko hivi. Kwa hiyo unaweza ukafanya jitihada zako wewe kutafuta popote, sio lazima kwangu, sawa, popote. Na kama ni kwangu, basi taratibu tutafika kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa jitihada zako na himma yako, sawa. Lakini usiniletee swali sasa hapo tutatumiaje bwana, yani kuitumikisha hiyo kaukabu kwenye hiyo buruji. Tunachanganya mafaili eh? Tunachanganya mafaili. Na sometime vitu kama hivi kwenye somo lazima vije, sawa? Ni lazima vije tu kwa mzungumzaji, lazima vije, lazima vije. Kwa hiyo tuwe wavumilivu na wastahamilivu katika baadhi ya mambo. Cha msingi, fuatilia somo lile husika linasema nini. Haya.